Asante sana mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV, nakwambia karibu tena. Nadhani umeona ngoma yake Manu, the Blessed Manu anavyojiita yeye mwenyewe ama anavyoitwa kule mtaani. Lakini kabla tuende mbali sana, nataka nikukumbushe kupitia 0715126681 unaweza tupigia simu moja kwa moja hapa studioni, na tutakuwa tunapokea simu yako moja moja, tukipokea maoni yako na comments zako kuhusiana na msanii wetu ambaye tutamleta hewani akuzungumzie ama ajieleze mwenyewe. Na katika upande wetu wa Facebook wanatupata vipi?
Facebook kama kawaida Al Shifaa Online TV, enda pale utapata show moto moto, show bambo bamba.
Ni ulimi umeteleza huo.
Nimeteleza lakini natumai wamenielewa, yani show moto moto yani.
Wamekuelewa. Moja kwa moja basi acha tumlete hewani msanii wetu wa siku ama mwimbaji wetu wa siku. Kaka, karibu.
Naam.
Hebu jitambulishe wakujue tuko na nani leo.
Okay, yeah, ni aje wasee mazee. Mambo vipi? Ni kijana wenu hapa Blessed Manu. Maybe uko pale nyumbani, maybe una watch hii show uko nyumbani, uko kwa gari, maybe ofisini. Yeah, this is Blessed Manu, son of Kristo kutoka hapa hapa Mombasani. And Blessed Manu ni msanii wa gospel kutoka hapa hapa, and I'm using my music talent to praise God na pia ku make my fellow youths wakuje tu kwa God naamini kuwa kuna God. That's Blessed Manu.
Okay. Manu, hebu tuanze kupiga story.
Yep.
Kwanza kabisa Manu, Blessed Manu, mbona ukaamua kujiita Blessed Manu?
By the way, before nijiite Blessed Manu, I was using another name ambayo ilikuwa ni nickname yangu. Yeah, I think ukienda hata kwa social media platforms zangu ama ukiangalia ngoma ya kwanza pia nilikuwa niweka a different name. But nilikuja nikachange later. I used to call myself Blessed nini Emmanuel Timaya. Hiyo ilikuwa nickname yangu before ni kuje kwa Christ. Yeah, but after that niliona tu life limeanza kuchange, vitu zimeanza kuwa poa, ma blessing yani kila mahali ukienda wakuta tu mazee hii singetoboa kama si blessing za God mazee. That's why nikaamua kutania hiyo jina nikaanza kujiita Blessed Manu. And now I'm Blessed Manu.
Blessed Manu hapa ka history katamu.
Yeah.
Hata mtu kama hajaokoka pale nje anasema inaonekana huko kuna blessings. Sasa Blessed Manu, hii muziki ulianza lini kuimba gospel?
Okay. Muziki wa gospel nimeanza kutunga almost 2 years ago. But now recording na kurelease song is just in 2019 ndo nimeanza kurelease song. But before nilikuwa nikiimba, but nilikuwa siimbaji gospel mostly. Nilikuwa ni just cover songs hizo na mazoezi to play cover songs. Yeah. But gospel nimeanza tu 2019. Yeah.
Mbona ukaamua kuingia kwa gospel? Chenye kilikuinspire kuingia kwa gospel music industry ni nini? Kwa sababu hapo awali umesema kwamba ulikuwa unaimba lakini si gospel. Before ujiite Blessed Manu, kuna kitu kilikuja kwako.
Yeah.
So what inspired you?
Okay, as the name suggests, kama ulivyouliza mara ya kwanza kwa nini naitwa Blessed Manu, nilivyokuja kwa Christ sasa niliona kuna ma blessing. By the way, I didn't plan to go to studio. I just found myself nikiwa studio. Nikiwa kwa biashara zangu, nafika hapo, unaweza kuimba kweli? Nikamwambia yeah, naweza. Unaweza kuimba? Na nikaekewa beat na nikaimba, I released my first song. So nitasema nilivyokuja kwa Christ now ndo nilianza kuona kama vitu zinafunguka, kuna mwanga na blessings zimekuja kibao, ushaona? Because nilivyokuwa before nikuje church, yani nikuje kwa Christ pale mwanzo nilikuwa siendi church by the way. So nilikuwa nikifanya songs but sikuwa na ile mvuto wa kwamba niende studio nikarecord. Nilikuwa nafanya tu kwa sababu it's kama ni hobby na pia ni talent niko nayo. So but nilivyokuja kwa Christ nilikuta tu tayari nimeingia studio kitu kama hiyo. So nitasema tu ni blessing tu za God na mwito wake. Maybe alikuwa na sababu ya kuwa mimi one day one time nitakuja nitatumika kama chombo kwake yani. So, yeah.
Kwa hivyo hata mimi sasa niamue tu nianze tu kuimba, eh?
You don't decide. Ni God decide.
Lakini vile unaniambia uliulizwa tu unaweza kuimba, ukaimba na tayari ukaanza tu kurecord.
Yeah, cause before nilikuwa naweza imba. Hata ukiangalia song yangu ya kwanza hapo nimeweka itwa Nisamee. So niliamua tu nikakuja na hizo lyrics za Nisamee juu na cheki before nilikuwa naimba but nilikuwa si record.
Yeah.
So I think itakuwa ni chance poa, mimi si niko studio sasa, ni chance poa ya kumwomba God msamaha na anipe chance ya kwanza mara ya pili, si ndio?
Yeah, record. Yeah, kweli, kweli.
Yeah. So
So do you have any role models?
yeah, wako wengi. But mostly mi husikizanga, by them husikizanga mostly Kenyan music na Tanzanian music. But huwa nafuatiliaga sana Kenyan music. Role model wangu Kenya, mbona nasikizaga sana ngoma za Moji Short Baba na Guardian Angel, those guys hawezi kosa kwa playlist yangu.
Mm. Nimejua tu.
Okay.
Siwezi sema leo nasikiza muziki na nikose play ngoma ya one of those artists.
Mm.
Na Tanzania mostly wanasikizanga Good Luck Gospel na Joel Lwaga kiasi.
Mhm. Okay.
Those are, siwezi sema na role model moja because mimi nasikizanga muziki every now and then. Kila ngoma ikitoka nasikizanga, na kama kitu ni kizuri nasema ni kizuri.
Mhm.
So wote uweza chagua ni upi
Acha tugongele msumari hapo kwanza kupitia 0715126681 ama katika upande wa Facebook Al Shifaa TV, pale YouTube Al Shifaa TV, unaweza kutupatia comment yako ama unaweza kumuuliza swali Blessed Manu ni kipi, swali gani ambalo uko nalo? Labda sikupe swali la kumuuliza, mimi niko na maswali yangu ambayo nimeyapanga mwenyewe kumuuliza.
Yeah.
Labda wewe mtazamaji hapo nje uko na swali la kumuuliza Blessed Manu, unaweza kutupigia simu moja kwa moja ama utumie ujumbe wako kupitia ukurasa wa Facebook wa Al Shifaa TV.
Mhm.
Nikirudi kwako tena kaka, umesema ulikuwa huendi kanisani, ikaja ukaanza kwenda kanisani.
Yeah.
Tukiangalia hivi music industry hasa hasa ya gospel hapa Kenya imeenda chini. Je, ukiangalia ni kitu gani? Maanake wako tuliowaona wako upande wa gospel, lakini sasa wametoka kwenye gospel industry wameingia katika local music industry. Wewe ni kitu gani ambacho kinakuvutia ama kilikuvutia sana kutoka kwa locals? Kwa sababu umesema ulikuwa unafanya covers ambazo hope sure hazikuwa ni gospel, ulikuwa ni covers za local songs, lakini kitu gani ambacho kilikuvutia ukaingia katika gospel music industry?
Yeah. Kwanza nikukosoe, umesema Kenyan gospel imekuja chini. No, Kenyan gospel haijashuka chini. Ni some of the artists ndio wameshuka chini. Na maybe ni kulingana na mvuto wao ama unajua in everything you do lazima kuna kitu inakuinspire na inakuvuta kufanya hivyo.
Okay.
So kama umepata inspiration ya kwamba ufanye gospel, you'll do gospel. Na kama umepata inspiration kwamba uimbie warembo, utaimbia warembo. Kwa hiyo ndio imekuvutia, si ndio? Yeah.
Kweli.
Sasa kulingana na mimi nitasema tu ni just God alikuwa na hiyo plan. Yeah, God ndo alikuwa na hiyo plan kuwa one day nitakuja nitakuwa gospel artist na nitaimba, because mimi sikujua kama kuna time nitakuja kuwa mwanamuziki.
Utaimba.
Sikuwa na hiyo plan.
Mhm.
Nilikuwa najua tu mimi najua kuimba, ile ukiimba tu wasema kijana na una sauti Manu, kumbe una sauti hivyo. Ukiwa job ukiwasikizaga ngoma unaimba ile Manu, kumbe una sauti hivyo.
Mm.
Sasa na wanakupea ile morale. But sikuwa na ile inspiration ya kwamba leo hii do naingia studio ni record song, sikuwa na hiyo.
Yeah. Mm.
Ushaona?
Okay.
Mm.
So mimi nasema ni God ndo alikuwa na hiyo plan.
Mhm.
Because mimi siku plan, nilisikia tu kuvutiwa kuingia studio na nikaingia nikaimba. After that nikafanya video, everything happened with God's favor. Cause hata video ni msee alisponsor, nikafanya video ya kwanza. Yeah. So ni God mwenyewe ndo alikuwa na hiyo plan. Siwezi sema eti mimi.
Naona kama unajaribu kukwepa swali langu.
Yeah. Hataki kulijibu lakini tutamwelewa tu.
Hataki kulijibu direct. Hataki kulijibu direct. Sitaki kutaja jina ni nani alitoka katika gospel music industry.
Gospel.
Yeah.
Lakini mbona watu wanatoka?
Yeah.
Umesema kwamba labda wana mvuto fulani.
Yeah.
Mm.
Ukiangalia hivyo mvuto ni wa nini? Kwa sababu ilifikia pahali kuna jamaa mwenye ndo chairman wa hapa Kenya wa gospel music industry, Ringtone.
Yeah.
Yeye ndo inasemekana ndo chairman ambaye anasimamia wasanii wa gospel hapa Kenya.
Yeah.
Mhm.
Akafikia pahali alikuwa anafanya interview fulani hapa nchini Kenya na kwa radio fulani, akaulizwa mbona gospel music industry Kenya inadidimia kushinda local music industry. Je, mbona msije pamoja kama artist wa gospel hapa Kenya mshirikiane?
Mhm.
Lakini maneno aliyotoa pale ni kama maneno ya cheche fulani alizotoa.
Aye.
Kama wewe Manu umesema unanikosoa sawa, music haijaenda chini, lakini si mimi nimesema, wale watu kule nje, hata mafans wengi ambao wanafuatilia sana gospel industry, music gospel industry hapa Kenya, wanasema imedidimia kwa sababu watu wengi walikuwa wakifuatilia, wako baadhi ya wasanii walikuwa wakifuatilia, lakini kwa sasa ni kama wame quit kutoka gospel, wameingia upande mwingine. Ukiangalia hivi, sababu kubwa ni nini?
First nikuulize, have you ever supported any gospel artist or any artist out there? Ushawahi?
Inaonekana hataki kujibu.
Wako ambao na support.
Any artist? Ushai support?
Yes.
Waweza taja mmoja?
Wako, yes.
Okay. Ulisupport aje, hebu kwa njia gani?
Kusupport kwangu kuna njia nyingi za kusupport mtu katika music industry. Kwanza kimawazo. Bro, hapo kuna hivi na hivi nataka nifanye. Je, utanifanyia nini? Nifanye hivi. Pili, kusupport financially.
Yeah.
Unaweza support mtu hapa, bro, nimekwama hapa na hapa, nitafanya nini niende hivi? Tatu, bro, hapa nimeona naona kama nataka give up. Unampatia advice, bro, don't give up.
Yeah, hiyo.
Nenda usome Biblia, fanya hivi, fanya hivi. Unapatia vitabu vya Biblia, anasoma, na unapata mtu anatoka katika ile ngazi yuko, anapanda juu.
Yeah.
Yeah. So hapa ambao nimewasupport.
Okay.
Yeah.
Congratulations. Now, sasa kulingana na wale wenye wanatoka katika muziki wa gospel mazee.
Hi. Mm.
Sijawahi meet hata mmoja akanipea hiyo reason maybe kwa nini ametoka. Na mimi sasa niko kwa muziki wa gospel.
Okay.
So siwezi kuwa na reason niseme hey, wase wanatokaga kwa hii ama kwa sababu hii ama hii ama hii.
Aha. Wewe mwenyewe ushajiuliza ama ushafikiria kwamba kuna siku moja itakuja kutoka kwa gospel music industry?
Mimi okay. Hiyo sijaifikiria cause hata sometime hata nikisema najaribu kuandika hata ngoma moja, wase usema mazee naona uko poa kuandika ngoma ya gospel nini, si unisaidie kuandikia moja hata nini, hata kama ni ya wedding song ama ya birthday song. Hiyo sio kitu ambayo nimekuwa inspired nayo.
Okay.
Nikitry kuandika wakuta nimepotea. So sijui kila kitu enda na God's plan, but wale ambao wametoka mimi si naweza sema maybe ni kwa tamaa zao, maybe financially. Okay, kwa sababu kama wewe umesema you have supported some gospel artists. Ushaona?
Yeah.
But kuna wasee wako pale nje wanasemaga mziki imeshuka, mziki imeshuka.
Yes.
But he has never taken any action kusupport hata artist mmoja mwenye anainukia akasema huyu mazee ametoa ngoma poa but hana video.
Yeah.
Mombasa everyday kuna video ina drop ama audio ina drop. Ushaona? Hajifikiria hata akasema umse ni do ametumia kufanya ile video. Kwa sawa tufanyaga God's work, but now huwezi enda studio mtu akakufanyia kitu bure. But wale ambao wanasemaga mziki imeshuka ama wanajiuliza kwa nini, mi naona they should take the chance waone artist mwenye anajituma, wamsupport, then waone kama mziki itapanda ama itaendelea kudidimia.
Ama itashuka. Okay.
Yeah. But wale ambao wanatoka siwezi sema kama ni naweza jua sababu yenye imewatoa, siwezi jua mzee.
Mm. Mi personally nafikiri labda ni ile support financially, eh?
Okay.
Yeah, kwa sababu kila kitu tunachofanya hapa inahitaji mziki.
Yeah.
Kwenda studio inahitaji do.
Pesa.
Kwenda studio ni do. Hiyo ni do utumie kwa studio.
Yeah.
Mhm.
Kule nako upate producer ambaye ni wale wazenguaji zenguaji, ataweka ngoma yako karibia 1 year. Unataka ngoma yako release, inabidi unaingia tena studio, ingia saa.
Aha.
Umeona?
Mhm.
Wangojea video. Kuachia video pia kuna nini kuirelease hiyo video.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
So financially maybe nitasema tamaa zao za pesa nini
Okay.
Okay.
vitu kama
Okay, ukisema tamaa zao za pesa, gospel music, gospel industry hailipi.
inalipa.
Sasa mbona useme tamaa za pesa? Hebu jaribu kuclarify hapo.
Yeah, nasema tamaa za pesa kivipi? Kuna yule aliyekuleta hapa na kuna yule atakayekutoa. Alokuleta si atakayekutoa.
Okay.
Sawa sawa. Ukiangalia hata wale ambao wametoka, sitataja mmoja. Kuna yule alimtoa akajulikana kama nini gospel artist, na kuna yule alimtoa kutoka kwa gospel akamleta kwa secular. Nimemweka kwa mabano, utamfuatilia. Maana huyo mzee alianza kufanya ngoma na mtu fulani na ndo akatoka.
Aha.
So aliona maybe ile ngoma amefanya na msanii wa secular na imemake. So ile tamaa yake ya pesa akaona huku kwa gospel hata tunapoteza time.
Yeah, imehit. Area gospel.
Okay.
So ikabidi akaingia tu hivyo. So kila kitu inaletwa tu na tamaa. Or maybe amepata support, amwambia hey my friend, wewe fanya muziki poa. But mimi siwezi support msanii wa gospel.
Okay.
Cause mimi kulingana labda kanuni zangu ama kule ninakotoka siwezi support msanii wa gospel.
Mhm. Yeah.
So akasema hapa nimepata msanii ana support audio, video nafanya free and I love doing music.
Anahama tu hivyo.
So tunaweza sema management pia inachangia.
Hizo management pia watu wanazopata hizo ya unakuta
Inachangia.
Mm.
mtu amesaini mkataba yenye pia unaona inamfunga.
Okay.
Okay.
Umeona?
Okay.
Okay, so apart from hiyo maybe management ama financially, what other challenges are you facing as a gospel artist?
Vitu kama as a gospel artist challenges apart from financially. Challenges ziko mob mazee, tunataka airplay bana. Ngoma zetu hazichezwi mazee. Unang'ana una push song, una push song mazee. But msee anasema quality bado haijaweza.
Mhm.
Pia tunapenda, yani tuomba tu kuwe na show tu yani za upcoming artists, yani ngoma ziwe zinachezwa. Cause ngoma zetu hazichezwi mazee. Unang'ana unatoa ngoma, unafanya video poa but si ngoma haichezwi.
Sasa kama artist, you should know kwa nini ngoma zenu hazichezwi.
Exactly.
Ama mnakuja na ka group
Ushaifuatilia ukajua kwamba ngoma yangu nimepeleka pale fulani lakini haichezwi.
haichezwi.
Okay, mostly wase wanasemaga ma DJ wetu wa Kenya wanasemaga ngoma tuwatumanishie kwa email.
Mm.
But unakuta wanamtumanishia ngoa, nimekutumanishia song. Nothing happened. Sure.
So labda after umetuma ile song, umemtumanishia kwa email, we mwenyewe unachukua initiative gani kujua kwamba hii ngoma ameipata na anaicheza?
Yeah.
Manake okay, hiyo ni tutumie mfano ulio wazi, utanitumanisha ngoma hapa, lakini sasa thing is Ama producer ama DJs wako na kazi nyingi za kufanya.
Yeah.
So wewe kama artist unachukua initiatives gani? Wewe si peke yako utakuwa unatumanishia ngoma yako. Kuna yako utanitumanishia, kuna mwingine atanitumanishia, kuna mwingine atanitumanishia. Unaelewa? So wewe utanitumanishia halafu ukanyagie, nimemtumanishia hiyo tu nimemtumanishia. Mwenzako atasema nini? Nimemtumanishia lakini acha nimpige, acha nimsumbue.
Yeah.
Mbona nimeona umefanya show lakini sio ngoma yangu fanya nini? Umecheza.
Yeah, Nick.
Okay.
Is it gospel artist hawachukulii hiyo initiative ya kufuatilia kwamba ngoma yangu imechezwa ama ni nini?
Artist peke yake.
Yeah, maybe nitasema kitu kama hiyo, but mimi kulingana na mimi mfuatiliaji. Nikikutumanishia kitu sasa hivi, hata nikutumanishia M-Pesa message sasa hivi nimekutumanishia do.
Okay.
Nitakuuliza tena, nimeona jina lako kwa sababu nitakucall nikuulize umepata ama wewe ufanye hivyo.
Obviously lazima pesa ni kitu kingine tofauti sana.
Lazima utakuuliza umepata. Now nitakutumanishia kwamba oe nimekutumanishia bro, lakini sasa hatupati ile airplay mazee. Hatupati mazee. Lakini ni hivyo pia tuna believe tu one day. Hiyo ndo main challenge mimi kulingana na because I'm still new. Nitasemaga kulingana na hiyo ndo challenge kubwa nimepata airplay.
Okay.
Yeah. So najipa tu moyo tu. Maybe kuna time.
Yeah, utafika tu.
Yeah.
Yeah, it's time.
Blessed Manu.
Yeah.
Sasa tuko 2020. 2025 unajiona wapi? 5 years to come.
5 years to come. Kuna target nimeweka hapo.
I need to know the target.
Kuna target nimeweka hapo. Okay. Mi mazee chenye naomba tu ni God azidi kunipa tu control, yeye ndo atake tu control ya kila kitu chenye nafanya.
Okay.
Sije hapo katikati nikakuwa challenge, maybe nika give up, no. But plan yangu ni kwamba in 5 years mazee, nataka ifikie time mazee mi pia niwe nikiachilia ngoma leo. Leo leo ngoma inagonga 100K plus, ina trend yani views.
Yeah.
Na ngoma yangu hakuna show ya gospel ngoma yangu inakosa kuchezwa.
Okay.
Hiyo ndo mazee ndo target yangu naomba. Unaona venye maartist wale wana lead hapa Kenya mazee. Unakuta una watch show hapa, umewatch show labda channel fulani ngoma imechezwa. Umekuja huku ngoma imechezwa. Ushaona? Ya same same artist. Now that's what I want. Sio ngoma yangu inachezwa wiki moja hapa kwenu, then next week.
Sasa hiyo inakuja with effort, unafaa umefanya bidii kabisa.
Ndio hii imeisha. Umefuatilia.
Now hiyo ndo sasa ndo target yangu sasa, ni God tu anipe tu control. Unajua kila kitu ni God.
Yeah.
Yeah.
Yeah, plus pia huwezi omba God bila yeye pia mwenyewe kufanya bidii, sawa?
That's nafanya effort, yeah.
So how do you come up with your lyrics? Maanake wengine wanasema sijui nalala naota naamka naanza kuandika vitu kama
Labda
Ai, mimi
hizo.
mwingine anasema anaenda kusoma Biblia anapata lyrics pale.
siotangi.
Mungu Holy Spirit unamwambia andika hivi na hivi, sasa unakujaje na hizi lyrics?
Okay. Ai, ni zile ndoto ota mazee. Mimi naota tu ndoto za kufukuzwa na madogi. Okay, mimi lyrics zangu mostly ukama up na ile maybe mood niko nayo pia.
Okay.
Unaona? Sasa ni kama leo leo niko na nakuta niko poa, niko na raha, ushaona? So utakuta mood yangu ni ya joy. Ukiniwekea beat hapa, from that nitaanza tayari twende twende twende, lyrics zatoka. Ushaona? So through hiyo mood niko nayo na beat zikikombainiwa, huwa napataga lyrics fast. Nikiwa mood ya kwamba hey, mazee leo nimesota. Hey, God, mbona umeniacha? Tunaanza hey God, mbona umeniacha? Umeniacha.
Yaani hivyo tu.
Yeah.
Au tu eti sijui kwa Bible vile kama kina Christina Shusho nini.
Sasa nikishapata hiyo melody naenda kwa Bible now.
Okay.
Ushaona? Nacheki mazee nani aliachwa na God? Msee aliachwa mazee alisota, lakini bado alisurvive, unaona?
Bado tu yeah, amesema hivyo.
Yeah. Now nikicombine hizo vitu vitatu nakuta nimekuja tu na ngoma. Yeah.
Okay.
Swali lingine la tuseme ni swali la chini ya maji ama chini ya kapeti ama swali la kizushi. Are you married ama are you dating?
Mbona swali la kizushi hivi?
First, I'm not married. Lakini ya dating sasa.
Kwa nini ni ngumu?
Iko ya wakati mwingine hiyo ni ngumu.
Ni kusema tu yes ama no.
Hiyo ni ngumu, ni ngumu.
Ama ni chini ya maji for now.
Utasema una date na kumbe hata umeachwa.
Yeah, so naomba Mungu.
Naseme au date kumbe ndio hivyo mtu yuko serious na wewe. Mazee hiyo acha tu. Acha tu God hiyo.
Tuache hanging hivyo tu.
Hiyo acha God tu mwenyewe hata.
Mimi lakini nataka kujua kitu moja apart from hiyo ya kama una mke ama nini. Like in 5 years to come, who do you want to work with kwa hii gospel industry?
Kwa gospel industry.
Yeah.
Mimi any artist mwenye yuko hardworking. Mostly wale role models wangu, I'm willing hata leo. Yeah.
Okay. So maybe uambie mtazamaji pale social handles akupate wapi nini kama maybe anataka kufanya collab na yeye.
Okay. Mazee, mi kwa social media zangu, social media platform zangu zote ni Blessed Manu. Instagram Blessed Manu, Facebook Blessed Manu, YouTube. Kwanza hapo kwa YouTube mazee, nenda pale YouTube channel yangu mazee, search, subscribe pale. I need to get those 10K subscribers mi pia huu mwaka isiishe nikiwa nimesota.
Kweli kweli kabisa.
Unacheki? Yeah.
Okay, kuna hii ngoma ambayo kwa sasa iko na 11K viewers.
Yeah.
Inaenda kwa jina
Son of Christ.
Son of Christian.
Yeah.
So nataka utupatie, uchukue sekunde za kwa sababu naona director wangu pale ananiambia kwamba muda hauko nasi.
Ndio umeyoyoma.
Utuimbie tu kidogo, part kidogo, halafu tutakuwa tumemalizia.
Okay, Son of Christ sana.
Na ukimaliza, kabla uanze kuimba, ukimaliza kuimba kidogo tu utuambie vijana, waambie vijana pale nje, wapatie neno lako la mwisho, ndio tumefunga, tunamaliza kabisa kufunga show yetu.
Okay, sawa sawa, acha niimbe hii song kiasi. Timba verse 2.
Okay.
Okay. Ninatapatapa kwa matope, usiniache, mimi nigande. Mashetani wamejamu wote, wanifate, waning'ate, wenye wivu nao wanidare, wakuone, wanisare, wakujue we si ordinary, si masenare, ni dakitari. Leo wakujue ni wewe Simba wa Yuda wa nguruma. Tena wakujue umewapa uhai mpaka wana hema. Alafu watambue hadi siku ya mwisho wewe utatenda. Wasijivunie ni kwa neema yako umewapenda. Hello, I'm a son of Kristo. Hello, born with a mission. Okay, kwa wale mazee, wale mafans wanatazama, wale mavijana kule nyumbani wanatazama hii show. Cheki mazee, kama uko na talent mazee, iwe ni muziki, iwe ni kudance mazee. Just take your time mazee, settle. Settle, cheki wale role models wako chenye wanafanya na wewe fanya kama wao and mazee, one day you'll make it. Achana na mihadarati, achana na kuvuta shisha na mgoka. Hiyo haitakupeleka mahali. Wewe mazee, tumia talent yako, yeye itakulipa. Hakuna mtu atakuja atakuwa worth through hizo vitu mnakula mazee. Fuatilia talent yako ujue kama ni gani. Maana kuna wengine wanaambia watambui talent zao. Mimi nashangaa unaishi bila kujua talent yako.
Okay.
Yeah, cheki talent yako, nurture it. Fuata wasee wa kusupport, onyesha I can do this, I can do this and this. And mazee, one day mazee God atakubless.
Okay.
Post chick, neno lako la mwisho kwa mtazamaji.
Mimi hata sitaki niongee sana maanake Blessed Manu tayari ashaambia vijana pale nje ya kuwa muache mihadarati. Kila mtu ako na talent.
Yeah.
Mungu alituumba sote tukiwa na talents. Kwa hivyo use your talents pale nje, usikilie talent yako. Anza pale chini, lazima uanze mahali ndipo uamke, sio?
Yeah.
Kama Blessed Manu hapa, in case kuna mtu anataka collab pale nje, Blessed Manu, si tuachie namba at least, labda kuna mtu anataka kufanya kazi na yeye pia.
No, just follow me kwa Instagram. Kwa Instagram, okay, maybe naweza pia contact zangu maybe za biashara.
Okay.
Okay, mostly kama ni kwa biashara, mostly mweza nifuata hapo kwa namba yangu 0795837364. Alafu pia waweza nifuata kwa social media platform zangu huko Blessed Manu official page huko ziko kwa Facebook. Yaani tafuta Blessed Manu, tutacommunicate tu popote pale.
Hatuna budi ya kutamatisha kipindi chetu, lakini nataka nikuache na neno moja tu. Talanta ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu. Ujapokalia talanta yako, hakuna ambaye ataiona.
Kweli.
Simama, shughulika talanta yako.
Kabisa.
Mimi nasalia kwa wako nite Papa Adeshi, kijana mtanashati mbaya, roho safi katheluji. 003 nitasalia kwa presenter. Kwa heri kwa leo.